Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni super exclusive interview. Nazungumzia kwamba ni super kwa sababu mtu ambaye alikuwa mbele yangu kiukweli mimi binafsi nishai kumtafutaga, lakini sijapata fursa pia kuweza kuzungumza naye. Lakini leo kupitia tukio kubwa ambalo limefanyika hapa ndani ya ukumbi wa Ramada, na ni tukio ambalo limefanyika kupitia chama cha ACT Wazalendo, tupo na mbunge kutokea Zanzibar. Yeye mwenyewe atatuambia pia, kwa sababu watazamaji wanamwangalia sasa hivi jimbo lake linaitwaje, lakini mimi kikubwa nataka nifahamu amejisikiaje leo, kwa sababu ametoka ndani ya chama cha wananchi CUF na rasmi sasa amejiunga na chama cha ACT Wazalendo. Mheshimiwa, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hali yako?
Nzuri sana.
Kwanza unajisikiaje pia kwa hili tukio hapa limefanyika?
Ya ajabu, najisikia kuzaliwa upya. Yeah.
Labda kwa watu ambao wanakuangalia sasa hivi, hebu tuambie kwamba waambie unaitwa nani zaidi.
Mimi naitwa Khatib Said Haji, mbunge wa staafu wa jimbo la Konde, Pemba kule mkoa Kaskazini. Yeah.
Niambie tukio hili la leo kitu gani hasa Watanzania waweze kutegemea pia?
Tukio la leo Watanzania wategemee kwanza mabadiliko makubwa ya kisiasa nchini kwetu, kwa sababu chama hiki cha ACT Wazalendo ukiangalia ndio tumaini pekee kwa Watanzania kwa sasa. Ni chama pekee ambacho hakina hata tembe ya kujipendekeza kwa watawala. Kwa hivyo hili pekee ni jambo la kujivunia. Vyama vingine vipo, lakini mwelekeo wa chama hiki ni mwelekeo wa uzalendo zaidi kwa maslahi ya wananchi wa Tanzania. Na siku ya leo ni siku ya historia. Si historia tu kwa Tanzania, bali kwa Afrika. Sijawahi kushuhudia nchi yoyote kwa Afrika hii wabunge 20 wakilichokuwa chama wakatoka kwa pamoja kujiunga na chama kingine. Kwa hivyo wabunge hawa 20 ni alama na imani ambayo wananchi huko mitaani, huko majimboni wataiiga, na nina imani itakuwa ni mwitikio wa ajabu watu kuja katika chama cha ACT Wazalendo.
Na kimya chako, kwa sababu wengi walikuwa wanatarajia kwa kile kipindi wakati wabunge wanahamahama kuelekea kwenye vyama vingine, na nyinyi baada ya kumaliza ule mgogoro wenu ambao mlikaa nao toka takriban miaka 2 si miaka 3 ambao mlikuwa mkiyumba nao kwa ujumla, baadhi ya wabunge wengine tulikuwa tukiwaona kwamba walikuwa tayari wanaonyesha nia kwamba ni wapi ambao wanaelekea zaidi, lakini wewe ulikuwa umesizi kabisa kimya, watu wakawa wanatafakari Khatibu anaelekea wapi, Khatibu anaelekea wapi? Hili ndio jibu ambalo unataka uwape Watanzania leo.
Ya, hili ndio jibu makini, kwa sababu unapokuwa safarini na ikatokea misukosuko, nahodha hodari, baharia hodari hukabiliana na mawimbi. Kuamua kwa kurupuka ni matokeo yake ni hasara. Nina hakika leo wabunge wengi wa jamhuri waliounga mkono juhudi kwa wakati ule, furaha yao ilikuwa ni pale, lakini tayari huko chama waliko tayari wamepata unyonge wa ndani ya mioyo yao, kwa sababu haikuwa ni chaguo, bali ilikuwa ni mahitaji ya lazima, labda kwa kukidhi na kulinda maslahi yao. Lakini sisi wabunge ambao tulibakia chama cha CUF tulipambana na wakati mgumu sana, wakati wa kuitwa na chama tutii amri. Mimi binafsi nimepokea barua zisizopungua 30 zikitoka kwa mwenyekiti wa chama, kamati ya maadili ya chama nilichokuweko, wakinitaka nifike nijieleze, na adhabu inayofuata ni kama sikutii ningefukuzwa uwanachama. Niliyatii hayo na nikasema katu abadan siwezi kuchukua ulimi nikaupeleka puani. Hizo ni tabia za ng'ombe, sio tabia za mtu aliyeaminiwa na wananchi. Wananchi wa Konde walinichagua mimi kupitia chama cha CUF, wakiniamini na wakijua kwamba nitakidhi matarajio yao. Chama cha CUF walipobadilika na kukabidhiwa hao waliokabidhiwa na wakiendesha katika misingi ya kujipendekeza kwa watawala, kuanzia hapo mkataba wangu na wao uliisha. Nilibaki ni mwakilishi wa wananchi nikiwatetea wananchi, na kama ulivyokuwa ukinisikia bungeni, nilikuwa mimi na stand na wananchi wangu na nchi yangu kwanza Zanzibar na taifa langu la Tanzania kwa ujumla. Kwa hivyo sikuwahi kuyumba, kwa sababu naelewa kuunga mkono kwa wakati ule wengi walifuata mapepo, hawakufuata utashi wa nafsi zao.
Moja ya stori kubwa ambazo pia zilipata nafasi kupitia Icon TV, na nakumbuka kwamba wakati mnamalizia bunge lenu kuelekea kwa ajili ya kuvunjwa, nilikusikia ukizungumza, ulisimama kwa ajili ya kuwaaga wabunge wenzako, lakini hotuba yako ilikuwa inaashiria kwamba ni mtu ambaye unakwenda kukaa pembeni na masuala ya kisiasa au uenda kwa ajili ya swala la ubunge unaenda kukaa pembeni. Leo umeingia ndani ya ACT Wazalendo, nataka nijue msimamo wako ukoje zaidi. Unakwenda kusimama tena kwa ajili ya kugombea ubunge kwenye jimbo la Konde?
Kwanza mimi wakati wote huo nilikuwa mwanachama wa CUF kiumbo tu, maana kibodi ilikuwa CUF, lakini roho yangu ilikuwa tayari kwa ACT. Nashukuru leo kwanza nimetimiza takwa moja la nafsi yangu, moyo wangu unalotaka kuwa mwanachama wa ACT. La pili, kuhusu nini badala yake, Je, nitaendelea kugombea? Niseme wazi na niwaambie washindani wangu waliojiandaa jimbo la Konde, mwanamume anakuja Konde. Bado msimamo wangu, ninazo nguvu, ninazo hoja, na wewe ni shahidi. Nikisimama kwenye bunge la Jamhuri wanajua mwanamume kweli kweli amesimama. Kwa hiyo bado naamini kwa ridhaa ya watu wa Konde, wakinikubali, wakinirudisha, nitarudi bungeni. La, wakiona kuna haja kufanya mabadiliko, mimi nitaendelea kwa mwanachama wa ACT na nitatii yote mazuri, natampa mkono msaidizi wa yani atakayepokea kijiti changu, na nitashirikiana naye kumuongoza katika kulifikisha jahazi letu mbele.
Siko peke yangu, niko na Faki pia, huenda na maswali mawili matatu kwa ajili ya mheshimiwa mbunge ambaye anamaliza muda wake pia. Chochote kizuri.
Mheshimiwa, labda kwa wakati huu tunaona tunaelekea katika uchaguzi Oktoba 25 kama sikosei, na uchaguzi huu unaelekea kuwa mgumu sana kwa upinzani. Mmejipangaje? Labda tuanzie hapo.
Kwanza ukisema kwamba tunaelekea uchaguzi na uchaguzi huu unaelekea kwa mgumu sana, haujawahi kuwa uchaguzi laini. Hata siku moja sijawahi kuona uchaguzi wa halua kwenye kisahani. Chaguzi zote zinakuwa ngumu, lakini wananchi wenyewe ndio wanabadilisha hali ya kiuchaguzi. CCM haijawahi kukubali kushindwa kirahisi, ila mara hii wametupa ujasiri zaidi na wamewapa ujasiri wananchi kujiandaa kwa mapambano zaidi. Ya laiti wangetuchukulia kiulaini laini, watu wangebweteka wakaona mambo yatakuwa kawaida, lakini kutokana na ugumu huu ambao umetokea na kutokana na siasa zetu kuingiliwa na kutokuwa na uhuru wa kufanya siasa, nina hakika wananchi muda wa kampeni utakotokea ni sawa sawa na jini lilokuwa limefungwa kwenye chupa, sasa litaachiwa. Wananchi wataujua ukweli ni upi na uongo ni upi, na end of the day watapiga kura ya kuwa na imani na upinzani, hususan ACT Wazalendo.
Chama cha CCM kupitia katibu wake kimejinadi kwamba kitatumia dola kuhakikisha kwamba kinashinda. Mnakwendaje katika uchaguzi katika hali kama hii, na dola ipo kwa CCM?
Wao wana dola, sisi tuna watu. Dola si dola ya miti, dola ni dola ya watu. Watu wakiamua. Mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Ghala za silaha zilizoko haziwezi kubadilisha imani ya watu. Nataka nikuambie, ujiti wa kibiriti una madhara zaidi kuliko godauni la ghala la silaha. Wananchi waachie watumie uhuru. Wasifikishwe wananchi sehemu wakaanza kufikiri vingine. Waachwe wananchi wafikiri ndani ya boksi. Wakitoka kufikiri nje ya boksi kwa kudhani kwamba hatutaipata haki kupitia masanduku ya kura, wananchi wenyewe hizo hao yote maandamano, mabalaa yote yanayotokea nchi nyingine yanaanza katika hali kama hiyo. Kwa hivyo mimi nitoe tahadhari kwa serikali, waruhusu uchaguzi huru na wa haki ufanyike, watakaoshinda watangazwe na watakaoshindwa wakubali matokeo. Kudhani kwamba kutumia dola itakuwa ni suluhu la kufikia matarajio yao, wanakaribisha machafuko katika nchi, jambo ambalo tunataka watoto wetu wasome, wazee akina mama waende hospitali, maisha ya Watanzania yaendelee kubaki salama baada ya uchaguzi huu ujao. Tusifikiri vinginevyo, tufikiri katika kutenda haki kwenye uchaguzi. Kwa hiyo maneno anasema kama wana dola wana nini, wao wana dola, sisi tuna watu.
Asante. Labda
Moja ya kipindi na swali langu la mwisho, huenda tukawa tunamalizia malizia. Tumeshuhudia kipindi hiki cha awamu ya tano wapinzani wakirushana madongo sana, wao wenyewe kwa wenyewe wakitupiana madongo, wakishambuliana, na sasa hivi mnaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Tuliona 2015 mliungana, sasa hivi inaonekana kwamba kila mtu yuko kivyake vyake zaidi. Hudhani kwamba ni kipindi ambacho wapinzani mnakwenda kushindwa kwa hali mbaya zaidi?
Haya mambo hayakosekani. Kusema kwamba wapinzani walikuwa wanarushiana madongo. Kwanza nikuambie, mpinzani wa chama, mwanachama aliyemo kwenye chama tayari anatumia matakwa ya nafsi yake. Inawezekana kabisa ukamsoma pale ni mpinzani, lakini ndani ya moyo wake muda mrefu sana sio mpinzani. Anakuwa ni pandikiza amewekwa pale na watawala ili kuwajaribu kuwakoroga. Mbinu hizo tumezigundua. Hadi tunapokwenda kwenye uchaguzi tunamuelewa mpinzani wa kweli ni nani. Mtu kama Mrema kweli unamuita mpinzani? Yaani sasa hivi ameshatangaza kama yeye mgombea wa urais ni Magufuli. Alafu huyo ukimsikia anasema maneno ya kuobomoa upinzani, wewe bado utakaa na akili yako useme mpinzani kasema? No, huyo sio mpinzani. Walio wapinzani watabaki wapinzani. Kambare atabaki kambare na ndevu zake, na samaki atabaki samaki baharini.
Chochote kizuri kwenda kwa Tanzania ambao labda huenda wanakuangalia pia sasa hivi.
Mimi ninachosema ni kwamba Watanzania wajenge imani na upinzani, hususan ACT Wazalendo. Tumeshuhudia viongozi wa ACT Wazalendo wakifanya yale matarajio ya Tanzania. Leo hotuba mbili za viongozi wetu fupi tu, lakini nina hakika zimefunua vichwa vya Watanzania. Waliowazungumza viongozi wetu wote, wananchi wakiasikia waelewe ile ndio dira ambako tunakwenda. Watanzania wanataka maisha bora. Maisha bora yameshindwa kupatikana ndani ya CCM. Wafanyakazi Wanataka mishahara mizuri, ndani ya miaka 5 hawakupata mishahara mizuri. Wavuvi wanataka wavue kisasa, hakuna. Badala yake vile vifaa vyao ovyo vidogo walivyonavyo vinaharibiwa ovyo. Kwa hivyo ni matarajio ya Tanzania, hakuna atakayebadilisha Tanzania pasipo Watanzania wenyewe kukubali kuibadilisha nchi yao, wawe tayari.
Tukushukuru sana.
Asante sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.